Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imezindua rasmi mradi mkubwa wa usambazaji wa majiko banifu mkoani Mwanza wenye thamani ya shilingi milioni 461 kwa lengo la kuwasaidia wananchi kupata nishati safi na salama ya kupikia kwa bei nafuu. Uzinduzi huo umefanyika Julai 15, 2026 katika eneo la Soko Jipya wilayani Misungwi na kuongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Bi Johari Samizi, na kusema kuwa mradi huo unatekelezwa kwa ushirikiano mkubwa kati ya REA na kampuni ya Invotec Service Limited. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Bi Johari Samizi amewataka wananchi hasa kina mama kuchangamkia fursa hiyo ya kipekee, kwani majiko hayo yanapunguza matumizi ya kuni na mkaa huku yakiwa salama kwa afya zao na utunzaji wa mazingira.
Serikali inapokwenda kubadilisha matumizi haya ya nishati, kwanza tunapeana elimu tuendelee kutunza mazingira. Umezungumza mtaalamu, jiko hili linatumia mkaa mbadala ama kuni mbadala ambazo nazo tunasubiri mtuletee. Umesema sisi kuni mbadala na mkaa mbadala bado hatuna, lakini kupitia mkaa tulionao tutatumia mkaa kidogo ukilinganisha na ule wa awali, na umesema kuni mbili tu zitaivisha maharage. Hapo vipi kina mama? Tafsiri yake ni kwamba jiko hili haliendi tu kusababisha matumizi ya nishati safi na salama, lakini inaenda kupunguza matumizi.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya ametoa rai kwa viongozi wa REA kuongeza idadi ya majiko hayo kutokana na idadi kubwa ya watu waishio Misungwi ambayo inakadiriwa kufikia takriban wananchi 450,000.
Ni mwendelezo tu kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, kwa maana wilaya ya Misungwi tayari tulishapokea majiko mengi ya gesi kupitia utaratibu huu wa ruzuku, na kupitia hadhara hii tutaendelea kuomba na kuikumbusha serikali kwamba wananchi wa Misungwi wako tayari kutumia nishati safi na salama ya kupikia. Hivyo serikali iendelee kuleta majiko haya ya ruzuku. Wana Misungwi ni wengi sana. Salamu ni kwamba haya mlioleta ni mfano, mtuletee majiko mengi ya kutosha ili wananchi waweze kunufaika na mradi huu. Haya 539 hayawezi kututosheleza, na wao nafikiri walikuwa wanabipu waone mwitikio wa wananchi upoje. Jamani, sisi tuko tayari. Tafsiri yake ni kwamba wana Misungwi tumeitikia wito wa serikali wa kuhifadhi mazingira, tumeitikia wito wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi na salama ya kufanyaje, ya kupikia.
Naye mtaalamu wa nishati na jinsia kutoka REA Dr. Joseph Sambali amebainisha kuwa mkoa wa Mwanza umepata mgao wa majiko 9326, huku akifanua kuwa mradi huo unatolewa kwa njia ya ruzuku ambapo serikali imebeba asilimia 85 ya gharama zote.
Majiko haya yana, kutokana na ufanisi wa hali ya juu sana, yanaondoa yanasaidia kuzuia moshi wenye sumu ambao unaleta athari za afya kwa binadamu pamoja na mazingira. Mradi huu wa majiko banifu ni sehemu ya mradi mkubwa ambao REA inatekeleza nchi nzima, ambayo inahusisha ugawaji wa majiko banifu, uuzaji wa majiko banifu 200,000 kwa bei ya ruzuku. Ruzuku hii inafikia hadi asilimia 85 ya bei halisi. Kwa mkoa mzima wa Mwanza jumla ya majiko 9326 yatagawiwa katika wilaya sita ikiwemo wilaya hii ya Misungwi na kwa gharama hiyo ya shilingi 7,500. Thamani ya mradi huu kwa ujumla kwa mkoa wa Mwanza ni zaidi ya milioni 461, ambayo itajumuisha ugawaji wa majiko 9326.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya Invotec Service Limited Bi Salama Sut amewahakikishia wananchi kuwa majiko hayo ni salama na yataokoa fedha nyingi kama yakitumika ipasavyo, huku akieleza kuwa majiko hayo yanaruhusu hewa safi ya oksijeni kupita kwa urahisi na yana uwezo wa kutumia kuni na mkaa mbadala. Nao baadhi ya wakazi wa wilaya Misungwi walionufaika na majiko hayo wakawa na haya ya kusema.
Nimefurahi sana kupata jiko hili, maana nilipata ujumbe tangu majuzi kwamba kuna majiko yanakuja ya ruzuku, bei halisi ni shilingi 50,000, lakini tukaambiwa kwamba tutapata kwa shilingi 7,500 kwa sababu linatumia mkaa kidogo. Kwa hiyo itanisaidia pia kubana matumizi, na wakati mwingine pia nikiwa na haja ya kutumia kuni, ili ni multipurpose, linaweza pia likatumia kuni.
Na nyakati nyingine pia ina sehemu ya kutolea ule nani ile gesi ya ukaa, kwa hiyo itakuwa ni salama kwa afya pia, itatawanyika ikatuambukiza.
Kwa majiko haya yaliyoletwa kwa kweli hayatoshelezi. Ndio maana imefikia wakati mnaona kwamba watu tunasukumana, yani ni kama kuwaiana kwamba nani apate nani akose. Kwa hiyo kwa ujumla niseme bado tuna uhitaji mkubwa ili tuweze kuletewa haya majiko, maana nimeona yana ubora, lakini pia yanatuweka katika hali ya usalama kulingana na moshi pamoja na matumizi ya mkaa tunayotumia kidogo. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali na mradi huu wa REA kwamba kama kuna uwezekano muendelee kutuletea majiko walau angalau yaweze kutupunguzia matumizi mengine ambayo tunayotumia matumizi makubwa. Haya majiko yanaweza akatufanya tukatumia matumizi kidogo.
Wilaya zitakazonufaika na mgao huo katika mkoa wa Mwanza ni pamoja na Misungwi, Nyamagana, Ilemela, Ukerewe, Sengerema, Kwimba pamoja na Magu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.